Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali popote ulipo usiku wa leo, naomba nikukaribishe tena katika kipindi hiki cha maombi ya usiku, Midnight Online Prayer Hour. Mahali popote ulipo usiku wa leo, nisaidia kuwakaribisha na kualika rafiki, ndugu na jamaa mahali popote pale walipo waweze kushirikiana na sisi katika maombi haya ya usiku wa leo. Naitwa Pastor Charles Prosperity na kuletea kipindi hiki cha maombi ya usiku, na mahali popote pale naomba tufahamu ya kwamba tutaomba leo na mambo yatawezekana.
Amen.
Tutaomba leo na Mungu atajibu.
Amen.
Tutaomba leo na mambo magumu yatakuwa marahisi.
Amen.
Tutaomba leo, usiku wa leo ni usiku wako wa maombi.
Amen.
Mahali popote ulipo, yamkini unaamka sasa hivi, just amka, jinyoshe na fahamu ya kwamba tunaenda kwenye maombi na Mungu anatubariki na Mungu anatuinua katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo nataka tuinue sauti yetu mbele za Bwana, tukamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni usiku huu, kwa ajili ya majira haya ambayo tuko karibu kupita siku nyingine, kuingia katika siku mpya. Inua sauti yako pale ulipo na anza kumshukuru Mungu. Kitabu cha Yeremia sura 30 mstari wa 19, maandiko yanasema, tena toka kwao itasikiwa sauti ya shukurani na sauti yao wachangamkao. Asema, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wanyonge, nami nitaongeza wala hawatakuwa wachache. Shukurani inachochea baraka za Mungu. Shukurani inachochea neema ya Mungu. Pale ulipoinua sauti yako kwa Bwana na mshukuru Mungu siku ya leo, libariki jina la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru.
Asante kwa jina lako Bwana mabwana, wewe uliye msaada wetu Bwana mabwana.
Tunalibariki na kuliinua jina lako mtakatifu, Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana. Inua sauti yako pale ulipo na libariki jina lake, litukuze jina lake, liadhimishe jina lake, muadhimishe Mungu anastahili.
Asante Yesu Kristo, asante Bwana mabwana, asante Mungu wetu wa mbinguni. Baba tunakushukuru Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya uweza wako.
Inua sauti yako pale ulipo na mtukuze Bwana.
Asante Bwana mabwana.
Mashakatandi riprandos kapanda rakataya.
Rikama yabasatara yabanda rika baba baba shandara yabanda risi yabanda.
Inua sauti yako pale ulipo na libariki jina la Bwana, litukuze jina la Bwana, liadhimishe jina la Bwana.
Asante mfalme wa amani. Baba tunakushukuru, tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni.
Baba nakushukuru, Baba nakuadhimisha, Baba nasema asante.
Asante Bwana mabwana, asante Yesu Kristo Yesu.
Rika panda rakatoraba jabanda rakata rakita rababu imanda rasika paraka tolia.
Asante Bwana mabwana. Baba tunakuadhimisha, tunakutukuza Bwana mabwana.
Inua sauti yako pale ulipo na mtukuze Bwana, libariki jina lake.
Rika baba baba shandara yabanda rea makatara ya shatara baba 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 reka mambaraga yabanda shepera barada shepera baba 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 shanda mandara namanda shakipe sarayanda mambara bayabasakatarayanda jape bo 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 manda mandere ya shakara bagada shari lababo poporobore ya basanda mendere ya mayashata rape boka baba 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 shatire ya banda shatire ya banda makashakatara makashakatara ria mande ria masanda ruka usayanda reka baba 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 shatere rabanda gabogada shatarora boga bogada shandere yabada shandere yabanda.
Rika paraka toraba janda rakatera mandos kapalia. Inua sauti yako sasa pale ulipo na anza kumshukuru Bwana. Libariki jina lake, litukuze jina lake pale ulipo usiku wa leo. Inua sauti yako kwa Bwana. Rapakatandi jabrakatora baradia shata pandarakata ripakatarande zigara rapatenda rakatoria apandeli keprakatozia. Inua sauti yako sasa pale ulipo na mtukuze Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, peke yake mtenda maajabu, peke yake anatosha, peke yake anastahili. Inua sauti yako kwa Bwana. Rapatandi imrandos kapandia rikapanda rakatoria rapakatarabaradia. Inua sauti yako pale ulipo na mtukuze Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme.
Asante Yesu Kristo. Baba tunakushukuru, tunakushukuru Bwana mabwana, tunakushukuru Mfalme wa amani, tunakushukuru Yesu Kristo.
Jehova tunakushukuru, Jehova tunakutukuza, Jehova tunasema asante. Inua sauti yako pale ulipo.
Wewe ndiwe msaada wetu, wewe ndiwe kimbilio letu Bwana mabwana.
Rapakatandi iprakatos kapandia rapakatariaba risha parandos kapandia ibrandos kapanda ragara.
Shaka baba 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 shandarira reka pasayanda lelele baba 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 sharaga bagadagada sharabarabagada sharabarabagada.
Inua sauti yako kwa Bwana pale ulipo, mshukuru Bwana. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza.
Asante Bwana Mwokozi, asante Yesu, asante Bwana mabwana.
Asante Bwana wa mabwana, asante mfalme wa wafalme.
Baba tunakushukuru, sema ni asante Bwana mabwana.
Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Sema Baba, katika jina la Yesu, usiku wa leo ninakushukuru kwa kibali chako na rehema zilizonifuata siku nzima ya leo.
Amen. Baba, katika jina la Yesu, usiku wa leo ninakushukuru kwa kibali chako na rehema zilizonifuata siku nzima ya leo.
Neno lako linasema kwenye kitabu cha Zaburi sura 23 mstari wa 6 kwamba hakika wema na fadhili vitanifuata siku zote za maisha yangu.
Neno lako linasema kwenye kitabu cha Zaburi sura 23 mstari wa 6, kwa hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Siku ya leo Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako zilizonifuata siku nzima ya leo.
Siku ya leo Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako zilizonifuata siku nzima ya leo.
Inua sauti yako kwa Bwana.
Shaka Baba Asante kwa wema wako Bwana mabwana.
Baba nakushukuru, Kwa wema wako na fadhili zako, kwa wema wako na fadhili zako, kwa wema wako na fadhili zako.
Nakushukuru Bwana kwa wema wako Baba na fadhili zako ambazo zimefatana nami Bwana, kwa jina Yesu Kristo.
Inua sauti yako kwa Bwana. Rapakatarababi eshaparanda sakata rapatanda rakatoria.
Baba, asante kwa ajili ya fadhili zako Baba ambazo zinaendelea kunifuata kila wakati, kila saha.
Inua sauti yako pale ulipo na mshukuru Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu.
Asante Bwana mabwana. Ya mapapapapapapa shate rekilia barabara rekirila barabara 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 mashaka baraboda mesatana manda mea papa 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 rekesetele yabanda reakapata riakapata riakapata riabarirara ria baba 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 ria baba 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 yakapasandana sheterera.
Rapatandi imranda skapa rapakatalia shanda rakato ripatandaria ripakatoria shanda rakata rikapandiara ibrandos kapandia ibrakatorianda. Inua sauti yako kwa Bwana pale ulipo na anza kuomba. Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako.
Asante Bwana mabwana, asante kwa rehema zako, asante Bwana mabwana.
Inua sauti yako pale ulipo, mshukuru Bwana kwa rehema, mshukuru Bwana kwa fadhili, mshukuru Bwana kwa uaminifu wake aliyokutendea siku ya leo.
Baba nakushukuru, asante Bwana kwa rehema zako, asante Bwana kwa ajili ya wema wako. Asante Bwana, asante Bwana mabwana, asante Bwana.
Inua sauti yako kwa Bwana. Ripakataya amanda rakatoa ripakrandiskapandia ripakatola baradia shanda rakatoraba.
Shandara yamanda reketeria barabara reketeria bara reketeria bagada.
Inua sauti yako pale ulipo na mwadhimishe Bwana, litukuze jina la Bwana, liadhimishe jina la Bwana.
Asante Bwana mabwana, asante kwa uwezo wako Baba, Baba asante, asante asante Yesu, ni wewe unayetenda Bwana mabwana.
Ripakataramanzia emrandaskapandia rakata rapakatoriande rikapanda rakatoa rabagada baradia shaparakatorianda rikapanda rakatoa rabagarabuskapa.
Shara baraboda shara bora barabagada rakamanda rande rakamanda randa shagara barabasata ebera barabara sherebera barabara sherebera barabara shaka papa papa
Inua sauti yako kwa Bwana pale ulipomshukuru Bwana kwa fadhili zake zote zilizokufuata siku ya leo, kwa wema wake wote uliokufuata siku ya leo. Inua sauti yako sasa pale ulipomtukuze Bwana, pale ulipomwadhimishe Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana Baba, Baba, rekere amanda rekatanda mandara rekashata reka baba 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 shatere bara bara gada shetere bara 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 gada gada shatara baga baga gada gada shande rera babusa rera bora ya manganda randa makata papa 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 makashata rabagada makashaka tarabagada makashagara barabagada reka papa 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 rende beamande rende beamande rap rap shandara yabanda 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 shandara yabanda.
Shakatarabu indaraba sataradia rikapanda rakatoa ragabanda rakato ripaskapanda rakatoria. Inua sauti yako sasa pale ulipomtukuze Bwana, pale ulipomshukuru Bwana kwa fadhili zake, kwa uaminifu wake. Libariki jina la Bwana, litukuze jina la Bwana. Shataradadia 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 rikapandaraba ripakataradia ripakataradia shandarabosia ibrakatoriande riprakatoria shaparakatoa ikarianda rabagabaradia rabagadabaradia rikapandarababa rikapandarababa rikapandarababa. Inua sauti yako kwa Bwana. Baba, tunakushukuru Baba, tunakuadhimisha Baba, tunasema asante kwa fadhili zako Bwana, kwa wema wako Bwana.
Asante Bwana, asante Mungu Baba, asante Yesu Kristo, asante Bwana kwa wema, asante Bwana,
Asante Bwana wa mabwana, asante Mungu wa miungu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
asante Bwana. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tatu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeomba na tumeshukuru Mungu kwa ajili ya fadhili za Bwana. Tumemshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake siku ya leo, wakati tunaenda kuomba ili Mungu akutenge na atenge vitu vyako kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tufahamu siku ya leo, damu ya Yesu Kristo ni damu ya ulinzi. Yesu asifiwe. Ni damu inayolinda maisha yetu na inayotutenga mbali na uovu wa kila namna. Damu ya Yesu Kristo ni damu inayotuhifadhi, ni damu inayolinda maisha, ni damu inayohifadhi hatima, ni damu inayotunza biashara, ni damu inayotunza kazi, ni damu inayotunza maisha yako kwa ujumla. Damu ya Yesu Kristo inapohusishwa mahali, kuna vitu vya msingi vinaanza kutokea kwenye maisha. Kwa mfano, kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 22 mpaka mstari wa 23, anasema, nami siku hiyo nitatenga nchi ya Goshen, watu wangu wanayoikaa, ili hao mainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana katika dunia, nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako. Ishara hiyo italetwa kesho. Anasema kwamba nami nitatia mpaka, nami nitawatenga watu wangu na watu wako, nami nitatenga nchi yao na nchi yenu.
Maanake ni kwamba kinachotokea kwenu hakitatokea kwangu, kinachoumiza watu kwenu hakitaumiza watu kwangu. Na lengo la mpaka wa Mungu ni ili kukulinda, ili kukuhifadhi, ili kukuwekea ulinzi, uhakika wa ulinzi, the assurance of security. Lengo la damu ya Yesu Kristo ni kukuwekea alama. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Kutoka sura 12 mstari wa 12 mpaka wa 13, Mungu leo atakutenga wewe na vitu vyako kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Sema, e Bwana, nitenge mimi na vitu vyangu kwa damu ya Yesu.
E Bwana, nitenge mimi kwa damu ya Yesu.
Sema, e Bwana, unitenge mimi na vitu vyote nilivyo navyo kwa damu ya Yesu.
E Bwana, unitenge mimi na vitu vyote nilivyo navyo kwa damu ya Yesu.
Na kwenye Kutoka sura 12 na ule mstari wa 13 asema, nami nitapita katika nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Asema, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote litakalowaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Asema, na ile damu itakuwa ni ishara kwenu. So kumbe damu ni ishara, damu ni ajabu. Anytime you want to see a sign, just apply the blood of Jesus. Kila wakati unapotaka kuona ishara, unapotaka kuona maajabu, unapotaka kuona mambo yasiyo ya kawaida, itumie damu. Asema na hiyo damu itakuwa ni ishara ya mpaka, itakuwa ni mstari wa mpaka. Maana yake ni kwamba nataka kuwatenga watu wangu, lakini nitawatenga kwa damu. Nataka niwahifadhi watu wangu, lakini nitawahifadhi kwa damu. Maana yake ni kwamba yamkini unatokea kwenye familia ambayo watu wanakufa ovyo ovyo, wanaanguka watu ovyo ovyo. Yaani watu wanakufaga tu, wanakufa vifo vya ajabu, vifo vya mazingara, wanakufa vifo ambavyo sio vya kawaida. Kuna watu ambao wanakufa eti tu kwa sababu wameng'ang'ania shamba. So mtu anakufa tu kimiujiza, kimaajabu. Sikiliza my friend, Mungu anapotaka kuwatenga watu wake atatumia damu. Anasema kwamba nami siku hiyo nitatenga nchi ya Misri na watu wangu wanaoikaa, ili hayo mainzi, hivyo vifo vya mainzi, hiyo hali ya kunuka kwa watu. Kuna watu ambao wana harufu mbaya, watu wanachukiwa, hawapendwi na watu. Anasema kwamba nitawatenga ili kwamba upate kujua kuwa mimi ndimi Bwana, nami nitatia mpaka. Mtu fulani sema mpaka.
Mpaka.
Sema mpaka wa damu.
Mpaka wa damu.
Sema tena mpaka wa damu.
Mpaka wa damu.
Anasema nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako, na ishara hii nitaileta kesho. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anataka ujue sana mamlaka iliyo katika damu. Mungu anataka ujue sana uwezo wa kutenga uliopo kwenye damu. Damu ya Yesu Kristo ni silaha ya Mungu ya kuwatenga watu wake na mambo yanayoendelea, ya kuwatenga watu wake na dhuluma mbalimbali, ya kuwatenga watu wake na vifo vya mapema, ya kuwatenga watu wake na nguvu za uovu. Sijui familia yako imekumbwa na kitu gani. Hakuna kinachoishinda damu ya Yesu Kristo. Usiku wa leo, kila magonjwa yaliyokuandama, kila mateso yaliyokutesa yatakuachia katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema atakuachia kwa mamlaka jina la Yesu.
Amen.
Sema, na kwa hiyo damu napata ukombozi.
Na kwa hiyo damu napata ukombozi.
Sema, kwa hiyo damu napata ulinzi.
Kwa hiyo damu napata ulinzi.
Sema, kwa hiyo damu hakuna cha kunitesa.
Kwa hiyo damu hakuna cha kunitesa.
Sema, kwa hiyo damu ulinzi wangu ni wa uhakika kwa mamlaka jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo damu ulinzi wangu ni wa hakika kwa mamlaka jina la Yesu Kristo.
Na damu ya Yesu Kristo inaweza kukutenga na magonjwa kurithi. Damu ya Yesu Kristo. Kuna mambo ambayo yako ovyo ovyo kwenye familia yenu.
Kuna mambo ambayo hayaeleweki eleweki. Kuna maisha ya mfanano, watu wamefanana kimaisha, yaani tabia zile zile za watoto wa baba mkubwa ndizo zinazoonekana kwa watoto wa baba mdogo, ndizo zinazoonekana kwa watoto wa mashangazi. Ya tabia zile zile zinaendelea vile vile. Sikiliza, damu ya Yesu Kristo inaweza kukutenga na mateso na tabia za mfanano na tabia za kurithi. Tabia, sikiliza mwanangu, kuna mambo ambayo unapitia ambayo sio ya kawaida. Wewe jiangalie tu maisha yako. Kuna vitu sio vya kawaida. Usiku wa leo, vitu visio vya kawaida ambavyo shetani anavifurahia maishani mwako vinaharibiwa katika jina la Yesu. Mtu fulani sema amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu, usiku wa leo nitenge kwa damu yako. Tenga vitu vyangu, tenga afya yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Tenga maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inaweza ikakutenga na laana. Inaweza ikakutenga na laana. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Galatia 3 mstari wa 13, anasema Kristo alitukomboa na laana ya torati. Alitukomboaje? Alitukomboa kwa yeye kufa msalabani. Alipokufa msalabani, ndugu yangu, wewe ulikombolewa. Alipomwaga damu yake, wewe ulikombolewa. Maanake ni kwamba chochote kinachoendelea maishani mwako ambacho ni laana, sikiliza ndugu yangu, si akiko kihalali. Damu ya Yesu Kristo ilisha kukomboa. Damu ya Yesu Kristo ilisha kusafisha. So kama kuna kitu kinaendelea, hicho kitu kinatakiwa kishughulikiwe. Na laana ni nini? Laana ni upako wa kipepo unaovutia mambo mabaya kwako. Ni nguvu ile ya kishetani inayosababisha vitu vibaya, vitu visivyopendeza, majanga ya kupate. Laana ni upako unaovutia majanga, ni upako unaovutia nuksi, ni upako unaovutia bahati mbaya. Yaani kwenye maisha yako kila kitu kina bahati mbaya, kila kitu hakiko sawa. Na damu ya Yesu Kristo inaweza kukutenga na kila laana ya kipepo. Sema kwa mamlaka jina la Yesu, nitenge usiku wa leo na kila laana, na kila nuksi, na kila dhambi, na kila uovu katika jina kuu la Yesu Kristo.
Kwa mamlaka jina la Yesu, tenge usiku wa leo na kila laana, na kila nuksi, na kila dhambi, na kila uovu.
Na ndio maana usiku wa leo ningetamani twende tukaombe. Let's spend some time to pray. Tutumie muda wa kuomba. Je, wewe ni mtu ambaye unapitia laana? Unapitia magonjwa yasiyoeleweka? Labda umeenda hospitali wamekuambia magonjwa yako hayana dawa. Ayamkini ya kwamba unapitia hali ambazo zimekuchosha. Kama unachoshwa na hali, itumie damu kuondoka kwenye hiyo hali. Utaondoka usiku wa leo.
Amen.
Nasema utaondoka usiku wa leo.
Amen.
Nasema Baba, ninaomba kwa kutumia damu unitenge mimi na vitu vyangu vyote ili vikawe na ulinzi wako.
Baba, ninaomba kwa kutumia damu unitenge mimi na vitu vyangu vyote ili vikawe na ulinzi wako.
Sema Baba, kwa damu ya Yesu ninatumia damu ili ipate kunitenga mimi na vitu vyangu, ili nipate kulindwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Baba, kwa damu ya Yesu natumia damu ili pate kunitenga mimi na vitu vyangu, ili nipate kulindwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Neno lako linasema utanitenga na mabaya.
Neno lako nasema unanitenga na mabaya.
Neno lako linasema mabaya hayatanipata mimi, wala tauni ya haribuyo haitakaribia hemani mwangu.
Neno lako nasema mabaya yatanipata wala tauni haitakaribia imani mwangu.
Sema Baba, kwa jina la Yesu nitenge mimi na kila ubaya.
Baba, kwa jina la Yesu nitenge mimi na kila ubaya.
Kwa damu ya Yesu unitenge mimi na vitu vyangu, unitenge mimi, kukawe na ulinzi kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu unitenge mimi na vitu vyangu, unitenge mimi, kukawe na ulinzi kwa jina la Yesu.
Inua sauti yako sasa pale ulipo na anza kuomba.
Baba,
Sema Baba, kwa jina la Yesu ninaomba usiku wa leo na kwa kutumia damu nitenge, kwa kutumia damu ninajitenga, kwa kutumia damu ninajitenga na kila uovu, ninajitenga na kila giza, ninajitenga na kila mabaya, ninajitenga na nguvu zote za giza kwa mamlaka jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, naomba usiku wa leo kwa kutumia damu nitenge, kwa kutumia damu ninajitenga, kwa kutumia damu ninajitenga na kila uovu, ninajitenga na kila giza, ninajitenga na kila mabaya, ninajitenga na nguvu zote za giza kwa mamlaka.
Inua sauti yako sasa pale ulipo na anza kuomba.
Asante Bwana. Baba, naenda kujitenga na giza, najitenga na giza, najitenga na uovu kwa jina la Yesu.
Ninajitenga na giza, ninajitenga na uovu, ninajitenga na nguvu za giza. Lift up your voice now, begin to pray.
Najitenga Bwana. Baba, najitenga, najitenga na nguvu za giza kwa jina la Yesu.
Japatakata ripakatoria shanda makate Ibrakatorianda rabagabaradia rabagadabaradia.
Najitenga Baba na nguvu zote za giza kwa jina la Yesu Kristo.
Inua sauti yako sasa pale ulipo na anza kuomba.
Kapapaparaya shataraya mandereraba kuwa barasata mekeleya manda rekerera barageda rekaseterera sharatera.
Ninajitenga na mabaya, ninajitenga na mabaya, ninajitenga na mabaya, ninajitenga na mabaya. Inua sauti yako kwa Bwana. Najitenga na mabaya, najitenga na mabaya.
Najitenga na mabaya Baba, najitenga na mabaya Baba.
Baba, ninaomba ulinzi kwenye maisha yangu, ninaomba ulinzi kwenye huduma yangu, ninaomba ulinzi kwenye kazi zangu.
Naomba ulinzi Bwana kwenye maisha yangu, naomba ulinzi huduma yangu, naomba ulinzi kazi zangu Baba, naomba ulinzi kwa damu ya Yesu, unitenge mimi vitu vyangu vyote, unitenge mimi na maisha yangu Baba, natamka ulinzi juu ya maisha yangu, ulinzi juu ya kazi zangu, ulinzi juu ya huduma yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nitenge na magonjwa na udhaifu wa kila namna, nitenge na udhaifu na magonjwa ya kila namna.
Baba, ninaomba ulinzi. Sema kwa damu ya Yesu, unitenge mimi na vitu vyangu vyote, unitenge mimi na maisha yangu. Sema Baba, ninatamka ulinzi juu ya maisha yangu, ulinzi juu ya kazi zangu, ulinzi juu ya huduma yangu, kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, nitenge na magonjwa na udhaifu wa kila namna, nitenge na udhaifu na magonjwa ya kila namna. Inua sauti yako kwa Bwana pale ulipo naanza kuomba.
Baba, nitenge Baba na kila madhaifu, nitenge Bwana jina la Yesu.
Japakata rikapandaraba rapakatalia etarabasia eparakata rikatarababa endarabaskata.
Rika parayanda manda baba shandere basata ela baga bagaraga shandere babaraya yeshandere manda makarara yasa lele baba shakatere shandere barabara shandere barabara ya baba shata rakamande eshetere moka paraya.
Ninatamka leo ulinzi, ninatamka leo ulinzi, ninatamka leo ulinzi kwa jina la Yesu. Paradaria repeketayaba shandarabaraba riketorianda rabasanta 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 ribasanta embrakatoria shamandabaradia shandarabaradia shandarabaradia.
Nitenge nitenge Bwana na kila aina kwa jina Yesu Kristo, kwa jina Yesu Rika masakata rika makasakata rika makasakata, kwa damu ya Yesu nitenge na magonjwa na udhaifu ndani yangu, kila ugonjwa wa kurithi ninaukataa, kila ugonjwa wa kurithi tamka leo kwa damu ya Yesu, achia, achia magonjwa ya kuanguka, magonjwa ya mateso, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kifafa, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo kwa jina la Yesu, achia leo kwa jina la Yesu, achia leo.
Inua sauti yako pale ulipo na anza kuomba. Sema Baba, kwa damu ya Yesu nitenge na magonjwa na udhaifu ndani yangu. Sema kila ugonjwa wa kurithi ninaukataa, kila ugonjwa wa kurithi ninatamka leo kwa damu ya Yesu, achia, achia magonjwa ya kuanguka, magonjwa ya mateso, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kifafa. Achia leo, achia leo, achia leo, achia leo kwa jina la Yesu. Achia leo kwa jina la Yesu. Achia leo. Mayarabaraba, erabarabara, shandarabaraba, ebaradiaraba, sandarabarabos, kwa jina la Yesu.
Makasakata rekamayarabata rekerera baba baba shanderera matarayaba rea baba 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 rea baba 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 shakata pagada shakata pagada bada shakata pagada bada reka pagada shanderera baba shanderera baba katarayaba.
Achia leo, achia leo, achia leo magonjwa yote, mateso yote, achia sasa. Magonjwa yote, mateso yote, achia leo kwa jina la Yesu.
Achia jina la Yesu, achia leo, achia leo, achia leo kwa damu ya Yesu, achia leo kwa damu ya Yesu.
Achia leo, achia leo, achia leo kwa damu ya Yesu. Achia leo kwa damu ya Yesu. Kila magonjwa, inua sauti yako, omba sasa.
Kila magonjwa, kila magonjwa, achia leo, achia, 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 achia kila magonjwa ya kurithi, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia kila magonjwa ya kurithi. Sema achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa damu ya Yesu nitenge leo na magonjwa ya kurithi, nitenge leo na mateso ya kurithi kwa jina la Yesu.
Baba, kwa damu ya Yesu, nitenge leo na magonjwa ya kurithi, nitenge leo na mateso ya kurithi kwa jina la Yesu.
Inua sauti yako sasa pale ulipo naanza kuomba.
Reka papara ya mashaka erera baba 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 rekeshetera barabara shanderera baba renderera barakandara yasata reka papa papa shandera baba reka papa.
Manda ya baraba, ebaradia baraba, sebaria baraba, shanda baraba, embaria baraba, renderi baraba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kila magonjwa achia leo, achia leo, kila magonjwa achia sasa kwa jina la Yesu, achia leo kwa damu ya Yesu.
Kila magonjwa achia leo, achia leo. Kila magonjwa achia sasa kwa jina la Yesu. Achia leo kwa damu ya Yesu. Inua sauti yako pale ulipoomba.
Reka paraya, reka paraya, reka parabaraya, reka parabarabara, reka mayara manakata, raka mayara, raka papa papa, shandere barabura, shandere bagabagada, raka paya, raka paraya, shaka bagada bagada, shaka bagabagada, raka bagabagada, raka bagabagada.
Mayarabaraba, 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 rendarabaraba, rendarabaraba, kwa jina la Yesu. Erabayandia, erabaradia, shandarabaraba, shandarabaraba, erabaradia, sebarianda, sebarianda, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, achia leo mateso yote, achia leo magonjwa yote, achia leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia leo mateso yote, achia leo magonjwa yote, achia leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mayandaba, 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 rendarababa, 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 jandarababa, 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 kwa jina la Yesu.
Mayakia reka paraya, rekerere baba, rekerere barabara, rekere barabara, rekere barabara, rekere barabara, rekere barabara, rekere barabara, shaka bagabagada. Yesu, kila ugonjwa unanifuatilia, achia leo, achia leo kwa jina la Yesu.
Kila ugonjwa unanifuatilia, achia leo, achia leo kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Baba nakushukuru Amen.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, kila magonjwa yanayoniandama ili kuniua nayafuta kwa damu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila magonjwa yanayoniandama ili kuniua nayafuta kwa damu.
Sema tena Baba, kwa jina la Yesu, kila magonjwa yanayoniandama ili kuniua nayafuta kwa damu ya Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila magonjwa yanayoniandama ili kuniua nayafuta kwa damu ya Yesu.
Sema kila magonjwa, magonjwa ya kifafa yanayoniandama ili kuniua, ili kuniangamiza, nayafuta leo kwa damu ya Yesu.
Kila magonjwa, magonjwa ya kifafa yanayoniandama ili kuniua, ili kuniangamiza, nayafuta leo kwa damu ya Yesu.
Nayafuta sasa kwa damu ya Yesu.
Nayafuta sasa kwa damu ya Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, kila magonjwa yanayoniandama, magonjwa ya matumbo, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, nayafuta leo kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila magonjwa yanayoniandama, magonjwa ya matumbo, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, nayafuta leo kwa damu ya Yesu.
Anza kufuta kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Anza kufuta kwa damu ya Yesu.
Nayafuta kwa damu ya Yesu.
Sema nafuta magonjwa yote, nafuta mateso yote, nafuta maumivu yote kwa damu ya Yesu.
Nafuta magonjwa yote, nafuta mateso yote, nafuta maumivu yote kwa damu ya Yesu.
Nafuta sasa, nafuta sasa, nafuta sasa kwa jina la Yesu.
Nafuta sasa, nafuta sasa, nafuta sasa kwa jina la Yesu.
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 Inua sauti yako, omba kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Shaka barabara reka barabara bara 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 sheterera barabara reka manderera barabara bara resherera andamaya gabara shenderera barabara rera baba baba shande gabagara shande rabagara shande rabagara shande rabagara shande rabagara.
Lift up your voice and pray. Manabayaria, rebarabaraba, shandarabadia, regarabayadia. Futa sasa mateso yote, yafute sasa magonjwa yote, yafute sasa kila ugonjwa unaotafuta kuniua, ninafuta sasa. Sema kwa jina la Yesu, kukawe na amani kwenye mwili wangu, kukawe na amani kwenye maisha yangu, kukawe na amani kwenye kazi zangu, kukawe na amani kwenye kila nilifanyalo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kukawe na amani kwenye mwili wangu, kukawe na amani kwenye maisha yangu, kukawe na amani kwenye kazi zangu, kukawe na amani kwenye kila nifanyalo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, pasiwepo na silaha inayofanyika dhidi yangu itakayofanikiwa.
Sema kwa damu ya Yesu, pasiwepo na silaha inayofanyika dhidi yangu itakayofanikiwa. Sema kwa jina la Yesu, ninatamka leo, pasiwepo na silaha inayofanyika dhidi yangu itakayofanikiwa.
Kwa jina la Yesu, ninatamka leo, pasiwepo na silaha inayofanyika dhidi yangu itakayofanikiwa.
Inua sauti yako kwa Bwana pale ulipo, anza kuomba.
Reka shata, reka shakata, reka baba baba, reka shandarayaba, reka baba baba, rere la bagabagabagara, shendere la shandere la bara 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 bara, nafuta, ninatamka kila silaha haitafanikiwa, kila silaha haitafanikiwa, kila silaha haitafanikiwa.
Apata kuwa na silaha, apata kuwa na silaha itakayofanyika dhidi ya maisha yangu, itakayofanikiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta, ninatamka kila silaha haitafanikiwa, kila silaha haitafanikiwa, kila silaha haitafanikiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Anza kufuta silaha zote, anza kufuta silaha zote, hazitafanikiwa kwa jina la Yesu, maana mimi ni mbarikiwa wa Bwana.
Shaka baba, shaka shaka, rika bagara bara bara, rika bashanderaba, reketerabara. Mimi mbarikiwa wa Bwana, kila silaha inayofanyika dhidi yangu haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitafanikiwa kwa jina la Yesu, haitafanikiwa kwa jina la Yesu, haitafanikiwa kwa damu ya Yesu.
Kila silaha inayofanyika dhidi yangu haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitafanikiwa kwa jina la Yesu, haitafanikiwa kwa jina la Yesu, haitafanikiwa kwa damu ya Yesu. Inua sauti yako, omba.
Rikasharaba, rekererababa, rekereraba, bobo shenderera bagabagabagara, shendererabare, rekasabasata, mande mande mande, resetereraba, aishagabagabaga, rekeshagarababa, rande, rishagara, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mandabayaria, zeperianaba, ranabaradia, repakatoria, abaradiaba. Anza kuvunja silaha zote zinazofanyika dhidi ya maisha yangu. Anza kuteketeza silaha zote zinazofanyika dhidi ya kazi yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua sauti yako sasa, anza kuomba.
Rikabayaba, rikabayaba, rikabababa, rekashandere barabara, reka mama mama kasa, lelele la baba.
Mandayaraba, enabaradia, shandarabaраdia, reberibaraba, mayandabaradia. Baba nakushukuru, Baba nakuadhimisha, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Asante Bwana. Amen.
Sasa naomba ukiri, sema Baba, kwa kuwa nimeomba hayo, nakiri leo kuwa afya yangu ni salama kwa damu ya Yesu.
Baba, kwa kuwa nimeomba haya, nakiri leo kuwa afya yangu ni salama kwa damu ya Yesu.
Magonjwa walioniambia kwamba sitapona, napona leo.
Magonjwa walioniambia kwamba sitapona, napona leo.
Sema ninakiri kwa damu ya Yesu kwa biashara yangu, sehemu yangu ya kazi, maisha yangu, familia yangu, watoto wangu, tumefunikwa kwa damu ya Yesu.
Ninakiri kwa damu ya Yesu kwa biashara yangu, sehemu yangu ya kazi, maisha yangu, familia yangu, watoto wangu, tumefunikwa kwa damu ya Yesu, tumefunikwa kwa damu ya Yesu.
Tumefunikwa kwa damu ya Yesu. Hakuna silaha inayoandaliwa dhidi ya maisha yangu itakayofanikiwa.
Hakuna silaha inayoandaliwa dhidi ya maisha yangu itakayofanikiwa.
Sema kwa jina la Yesu, ninakiri kuwa mimi na vitu vyote nilivyo navyo tunatembea chini ya ulinzi wa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu ninakiri kuwa mimi na vitu vyote nilivyo navyo tunatembea chini ya ulinzi wa damu ya Yesu, tunatembea chini ya ulinzi wa damu ya Yesu.
Tunatembea chini ya ulinzi wa damu ya Yesu. Sema leo ninakiri Ya kuwa nimetengwa, biashara yangu imetengwa, watoto wangu wametengwa, ndoa yangu imetengwa, huduma yangu imetengwa, kila kazi ninayoifanya imetengwa na Wamisri.
Leo ninakiri Ya kuwa nimetengwa, biashara yangu imetengwa, watoto wangu wametengwa, ndoa yangu imetengwa, huduma yangu imetengwa, kila kazi nayoifanya imetengwa na Wamisri.
Kinachowatesa Misri hakitanitesa mimi, kinachofedhesha Misri hakitanifedhesha mimi, kinachofelisha Misri hakitanifelisha mimi, kinachowaua wa Misri mimi nimetengwa nacho, watoto wangu wametengwa nacho kwa damu ya Yesu.
Kinachowatesa Wamisri hakitanitesa mimi, kinachofedhesha Misri hakitanifedhesha mimi, kinachofelisha Misri hakitanifelisha mimi, kinachowaua Misri mimi nimetengwa nacho. Damu ya Yesu, mimi nimetengwa kwa jina la Yesu, mimi nimetengwa kwa damu ya Yesu.
Mimi nimetengwa kwa jina la Yesu. Mimi nimetengwa kwa damu ya Yesu. Inua sauti yako, mshukuru Bwana.
Asante Bwana Baba, tunakushukuru.
Baba, tunakushukuru. Baba, tunakuadhimisha.
Asante Bwana mabwana, asante Baba.
Baba, tunakutukuza. Asante Bwana mabwana, asante Mungu wa miungu, asante Mfalme wa falme. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Mungu amesikia maombi yako.
Amen.
Wewe umetengwa kwa damu ya Yesu. Wewe umetengwa kwa damu ya Yesu. Kuanzia usiku wa leo umetengwa. Kazi zako imetengwa. Familia yako imetengwa. Biashara yako imetengwa. Kuanzia sasa tumetengwa. Sisi ni wa Bwana katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Tafadhali sana, kama unatamani kutoa sadaka yako unaweza kutoa kupitia namba zinazoonekana kwenye screen wakati huu. Na unapotoa, Mungu akubarikie. Hiyo sadaka ikawa ni sadaka yako ya kutengwa na uovu, ikawa ni sadaka yako ya kutengwa na udhalimu, ikawa ni sadaka yako ya kutengwa na nguvu za giza. Damu ya Yesu Kristo kutenge kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki.
Elekambeleza ebelekonda kama wewe
Tuonane kesho leo saa 12 kamili asubuhi kwenye maombi ya saa ya maombi, lakini pia kila siku saa 7 kamili ya mchana tuna maombi ya lunch hour. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine. Yesu Kristo ni Bwana. Shalom. Amen.
kisika, maana Bwana wa majeshi iponte pontako ibelekeka ya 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 ya. Bwana anatuongezea nguvu. Bwana anatuongezea nguvu. Hatutazimia wakati wa shida. Anasema azimiaye wakati wa tabu nguvu zake ni chache. Bwana tuongezee nguvu tena, wala tusizimie wakati wa tabu. Elebakandi elebakandi jekendohanda indingopanda etandilinda esambekonda apenda kimba epratalenda eleleda pande asabelekonda epande kanda igabalakonda ishalalabakasande.
Shadabadabalabalsalaka. Shabalabalabalagazeda. Shabalagadoskabaya. Ah. Alala mandele. Alala bahandelele baha. Jigediganda. Ilala laska. Alala. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. Ulitembea juu ya maji, Hakuna gumu kwako, wafanya njia pasipo na njia, hakuna gumu kwako. Mashtaka yetu yamefutwa, minyororo yakatika, wafungwa wafunguliwa. Yesu, hakuna gumu kwako. Yeah. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. Yeah. Hakuna. Hakuna gumu kwako. Yeah. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. Yeah. Hakuna gumu. Hallelujah. Mungu kama wewe hakuna, sikufananishi na yeyote. Unajibu kwa moto, sikufananishi na yeyote. Unatunza maagano, sikufananishi na yeyote. Unayetisha kama nini, sikufananishi na yeko. Mungu kama wewe hakuna, sikufananishi Bwana na yeyote. Unayejibu kwa moto, Yesu, Yesu, sikufananishi na yeyote. Unayetunza maagano, sikufananishi na yeyote. Unayetisha kama nene,
Unayetisha kama nini, sikufananishi na yeyote.
I feel this song. Yeah. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima. Come on, everybody, sing. Oh, yeah. Wastahili
Yesu wastahili heshima.
heshima. Sing.
Palakataya.
Heshima
Sema oh. Yeah. Yeah.
Yesu
Heshima.
heshima
Yesu ni chaguo. Yesu ni chaguo langu,
langu la milele, nikiwa na wewe nina amani.
nikiwa na wewe, Nainua mikono.
Nainua mikono,
Can everybody stand on your feet now? Na maisha yangu yote
maisha yangu yote ninayatoa.
ninayatoa. Yesu ni chaguo
Yesu ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani.
langu, nikiwa na wewe, Nainua mikono.
Nainua mikono, ninakuabudu.
Yeah. Maisha yangu
Maisha yangu yote ninayatoa.
Ah, yeah. Wastahili heshima tena, oh, yeah. Yeah. Heshima na tunainama, tunainuka, tuinua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, tuinua mikono, tuna, come on, tunainama. Yeah.
Tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
Yeah. Yeah. Tunainama. Yeah. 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 So, yeah. Wastahili
Yesu wastahili heshima na utukufu.
heshima. I love you forever. I love you forever. I love you forever, Lord. I love you forever. I love you forever. I love you forever, Lord. I worship forever. I worship forever. I worship forever, Lord. Can everybody call? I love you forever.
I love you forever.
Yeah. Ooh.
I love you forever.
Yeah. Oh.
I love you forever.
Forever. Lord. I love you forever.
I love you forever.
Yeah. Ooh.
I love you forever.
Yeah. I love you forever.
I love you forever.
Lord. Say it again. I love you forever.
I love you forever.
Yeah. Yeah.
I love you forever.
Yeah. Yeah.
I love you
Yeah.
So kumbe damu ni ishara.
Again. I love you forever.
Damu ni ajabu. Anytime you want to see a sign, just apply the blood of Jesus.
Yeah.
I love you forever.
Yeah. Enough. Everybody say, wakufanana, wakufanana, wakufanana.
Unapotaka kuona ishara, unapotaka kuona maajabu, unapotaka kuona mambo yasiyo ya kawaida, itumie damu. Asema na hiyo damu itakuwa ni ishara ya mpaka, itakuwa ni mstari wa mpaka.
Fanana na
Maana yake ni kwamba nataka kuwatenga watu wangu.
Wakufanana, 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 wakufanana na wewe. Hakuna. Everybody, wakufanana. Hey.
Wakufanana, wakufanana, wakufanana.
Yeah. Yeah.
Wanakufa vifo ambavyo sio vya kawaida.
Ambao wanakufa eti tu kwa sababu wameng'ang'ania shamba.
Wakufanana, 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 wakufanana.
So mtu anakufa tu kimiujiza, kimaajabu. Sikiliza my friend, Mungu anapotaka kuwatenga watu wake atatumia damu. Anasema kwamba nami siku hiyo nitatenga nchi ya Misri na watu wangu wanaoikaa, ili hayo mainzi, hivyo vifo vya mainzi, hiyo hali ya kunuka kwa watu, kuna watu ambao wana harufu mbaya, watu wanachukia, hawapendwi na watu.
Wakufanana, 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 wakufanana na wewe. Hakuna. Unaweza ukasimama pale ulipo.
Anasema kwamba nitawatenga ili kwamba upate kujua kuwa mimi ndimi Bwana.
Wakufanana.
Nami nitatia
Ayayar. Hakuna wakufanana.
mpaka wa damu. Sema tena mpaka wa damu.
Yeah.
Anasema nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako, na ishara hii nitaileta kesho.
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.